Mtazamaji wetu wa nguvu, mtazamaji wa heshima kabisa wa Flow Habari, hapo ulipo, hujambo na karibu tena. Hiki ni Kidokezo. Kumbuka Kidokezo kinakujia kila uchao kunapokucha, upo na Kidokezo hapo ulipo, kinakujia kila wakati. Cha msingi ni kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe, kucomment, kulike, kushare, notification au taarifa mpya zitakujia hapo ulipo kwenye simu yako janja. Kidokezo kinakujia kila uchao kikikuletea yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, katika habari mbalimbali magazetini, pamoja na changamsheni zilizojiri katika jamii zetu kwa ujumla, kwa mastaa mbalimbali wa Tanzania, watu maarufu, pamoja na maswali yakiitaka jamii kujibu. Kama hapo ulipo mtazamaji wetu wa nguvu, unaweza kujibu swali ambalo Kidokezo linaweza kukuuliza. Kumbuka mimi ni Flow Invitus na hii ni Flow Habari. Kucomment, kulike na kushare, shout out sana hapo ulipo kwetu na shout out kwetu studio za Flow Habari pamoja na watangazaji wake kwa ujumla. Kidokezo siku ya leo kinakuletea yaliyojiri hapo siku ya jana katika media ya Wasafi FM kupitia sakata linalomhusu Juma Lokole pamoja na Zuchu kupitia ujumbe ambao Zuchu ameuandika hapo jana, ujumbe mrefu sana unaohusu kuilaumu media ya Wasafi FM kuhusiana na kipindi cha Mashamsham kutomtendea haki, yani kumdhalilisha kijinsia na kiakili. Sasa nini kimekuja na Juma Lokole baada ya Zuchu kuandika ule ujumbe ambao ulikilaumu kipindi au kukishutumu kipindi cha Mashamsham kuwa kimemfanyia udhalilishaji bila kumfanyia stara ya mambo yake na kumdhalilisha katika moja ya interview ambazo wamewahi kuzifanya kuanzia siku ya jana na kurudi nyuma. Hii ni Flow Habari, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu. Leo tutapata kujua nini kinaendelea kwa Juma Lokole baada ya kujua kinachoendelea kwa msanii wa Bongo Flava kizazi kipya Zuchu hapo jana. Zuchu, kumbuka jana aliandika kwa kushutumu kipindi cha Mashamsham na aliandika ujumbe ambao uliambatana na mashtaka kuwa ataishtaki Wasafi FM kipindi cha Mashamsham kukipeleka mahakamani, na alisema kama atashindwa kutokana na nguvu ya Wasafi FM basi atamkabidhi Mungu kwa yote. Sasa nini amekuja nacho Juma Lokole kwa siku ya leo? Sasa sikia hii hapa. Juma Lokole kwa siku ya leo amekuja na hii hapa. Katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii Juma Lokole ameandika kama ifuatavyo, mimi na nukuu. Mtandao wa Instagram, ujumbe huu ndio unapatikana ulioandikwa na Juma Lokole. Mimi na nukuu kama ifuatavyo: wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa hiki kitakuwa ni kipindi changu cha mwisho. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hiki kitakuwa ni kipindi changu cha mwisho kusikia katika kipindi cha Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuaga vipenzi vyangu. Inshallah kesho tukutane saa 5 mpaka saa 8 mchana. Kumbuka Juma Lokole ni mtangazaji kutoka Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Hiyo ni nukuu kutoka kwake. Yeye siku ya leo anakuja kuaga saa 5 mpaka saa 8. Tarehe 17 ni siku ya leo. Amekuja kuaga na kuwashukuru vipenzi vyake wasikilizaji wa Mashamsham kwa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kinachomhusu Zuchu kukishutumu kipindi cha Mashamsham kuwa hakijamtendea haki na amekishtaki mahakamani kupitia ujumbe aliyouandika kwenye Facebook account yake. Ujumbe mrefu sana Zuchu ameuandika. Juma Lokole naye amekuja na hii hapa katika ukurasa wake wa Instagram baada ya yote yanayoendelea. Yeye ameamua kuacha kipindi cha kazi akisema anapumzika Kwa sababu ya kupumzika, lakini kupitia kile kinachoendelea yeye anaomba apumzike kazi kupitia kipindi chake cha Mashamshamu alichokuwa kikifanya kuanzia saa 5 mpaka saa 8. Kumbuka hiki ni Kidokezo na mimi ni Flowin, ninakudokeza. Flow ni Vitus, Flow Habari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu panapobidi, unabonyeza alama ya kengele kuonyesha shout out. Lakini mimi leo nakuacha na swali. Je, kuacha kufanya kazi kwa Juma Lokole kunaweza kukawa ni suluhu la yale yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kati ya kipindi cha Mashamsham pamoja na watangazaji wake pamoja na Zuchu ambaye amekishtaki kipindi cha Mashamsham kuwa hakijamtendea haki? Hiki ni Kidokezo, usisahau kutupa komenti yako hapo ukitujibu swali kutoka Kidokezo. Mimi ni Flow in Vitus, Flow the Beat 2025 iwe pamoja na wewe. Bonyeza alama ya kengele, yanayojiri tutakuletea hapo ulipo.